Unastahili, hakuna mwingine kama wewe. Sante Bwana kwa sababu ya kustahili kwako, ndiyo maana tumekusanyika tena katika nyumba hii kuzihudhurisha nafsi zetu mbele zako. Sante kwa ajili ya uwepo wako na Roho wako Mtakatifu ambaye yuko katikati yetu kujihudhurisha pamoja nasi. Heshima zote, mamlaka, vyote ni vyako. Wewe ndiye Mungu uliyeumba mbingu na nchi, hakuna mwingine wa kufanana na wewe. Sante kwa sababu ya siku hii ambayo umeifanya mwenyewe kwa kusudi lako na kwa neema umetuleta katika nyumba yako. Karibu Bwana, sema nasi, sema na kila nafsi yenye kiu. Mkono wako kutane na haja ya kila moyo ambao umekuja kujihudhurisha mbele zako. Heshima na utukufu na kurudishia kwa jina la Yesu Kristo. Hebu sema amen. Sema amina kubwa. Amen. Mungu abariki sana. Asante. Naamini umemwambia Mungu niko hapa na Mungu amekuona uko hapa. Mungu abariki praise and worship kwa kazi nzuri. Hebu shika daftari lako na kalamu. Tunaendelea na ujumbe mzuri ambao tulianza Jumapili. Nguvu ya nini? Nguvu ya nini? Ya mtazamo. Nguvu ya mtazamo. Tulikuwa tunaona maandiko ambayo tulikuwa tumejikita ni ile Luka sura ya 8. Kwa wale ambao hamkuwepo, Luka sura ya 8 mstari wa 40 mpaka 42, lakini pia tukasoma 49 mpaka 56. Biblia inazungumza msiba uliotokea katika familia ya mzee Yairo. Wakati huo Yesu akiwepo hapa duniani anatembea na kuishi kama sisi. Yairo akakumbuka msaada unapatikana tu kwa Yesu, akakimbia. Akamwambia, binti yangu hawezi, yuko katika hali ya kufa. Yesu akasema nitakuja kumponya. Lakini kabla hajaenda huko watu wakamzonga. Watu wengi wakawa wanahitaji wapate huduma kwake. Biblia inasema katika chelewa chelewa ile yule mtoto alikufa. Nafikiri ukisoma hapo utaona. Luka sura ya 8 mstari wa 40 mpaka 42, 49 mpaka 56. Kwa wale ambao hawakuwepo. Lakini mafundisho hayo ya wiki iliyopita pia unaweza kuyapata kwenye YouTube. Kwa wale wageni, tunafundisha sasa tena kwa njia ya YouTube. Tumeongeza, tumepanua wigo wa kuwafikia watu ambao hawawezi kununua DVD wala CD kwa sababu mpaka uwe na gari, wengine mpaka ukakae kwenye TV. Tumerahisisha, tumeyaleta mafundisho yetu kwenye simu yako ya mkononi. Kwa hiyo tunaona hapa kwenye hii Luka sura ya 8, Biblia inasema kwamba Yesu alipochelewa kwa sababu ya makutano alikuwa amemzonga, yule binti wa miaka 12 alikufa. Na kabla Yesu hajaenda, akatumwa mjumbe kwenda kumwambia mzee Yairo, na Yesu wako unayetaka kuja naye msije, maana huyu binti amekufa. Amekufa. Kwa hiyo usimsumbue, msijisumbue. Inawezekana kama walikuwa wanaongeaga kama leo tunavyoongea, sema tu uwahi mzee kurudi ili tuangalie namna ya kumhifadhi mwili wa huyu binti. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Yesu alikwenda. Na Biblia inasema alipokwenda, wao walikuwa wanasema amekufa. Yesu yeye alikuwa anaona amelala. Wao wanaona amekufa, Yesu anaona huyo binti amelala. Biblia inasema wakamcheka sana.
Lakini mitazamo yao ndio ilikuwa inacheka. Ye Yesu alichokuwa naona kama huyu binti amelala, na kama amelala hahitaji kufufuliwa, anatakiwa aamshwe. Mtazamo wako unaweza ukafanya jambo liwe zito na gumu, lakini mtazamo wako pia unaweza ukafanya jambo likawa jepesi ingawa lilikuwa gumu. Kwa sababu kitendo cha mtu kulala ni rahisi, unaenda unampiga, amka, anaamka. Lakini kama amekufa unahitaji ufunge na kuomba siku 40. Kikuta bado hajafufuka tena uongeze zingine. Lakini kumwamsha wala unaweza kumwagia hata maji ukiona amelala sana, baridi, afu anafanya nini? Nainuka. Amen. Hey. Naweza kusema hivi, mitazamo yetu au mitazamo ni nguvu au ni uwezo wa kuipima akili yetu na uwezo wetu wa kawaida. Mitazamo ni kipimo cha uwezo wetu wa kawaida, lakini pia kipimo cha akili, lakini pia ni kipimo cha kile unachokiamini. Unapoyatazama mambo, akili yako inasemaje? Ni kipimo kikubwa sana. Lakini unaonaje uwezo wako juu ya hicho ambacho kinakukabili? Mitazamo itatengeneza uone kama ambavyo akili yako inaona na masikio yako yanachokisikia. Lakini pia akili yako inakwambia nguvu zako zinaweza au haziwezi. Lakini pia ni vizuri kuangalia kile unachoamini, hata kama mitazamo inaongea, inasema. Hebu angalia kitabu cha Wafalme, nataka tuanzie pale. Wewe umewahi kujiuliza kwa nini Biblia inasema usitegemee akili zako mwenyewe? Wafalme ya pili sura ya 6. Leo nataka tuanzie hapo leo. Wafalme ya pili 6. Mistari hiyo unaiona hapo juu kwenye ubao kuanzia mstari wa 11 mpaka 17. Biblia inasema hivi: basi mfalme wa Shamu moyo wake ukamfadhaika sana kwa ajili ya jambo hili. Akawaita watumishi wake akawaambia, je, hamtanionyesha ni mtu yupi miongoni mwetu aliye upande wa mfalme wa Israeli? Mmojawapo wa watumishi wake akasema, la, bwana wangu mfalme, lakini Elisha yule nabii aliye katika Israeli humwambia mfalme wa Israeli maneno unenayo katika chumba chako cha kulala. Akasema, enendeni mkamwangalie aliko, nipate kupeleka watu kwenda kumchukua. Akaambiwa ya kwamba tazama, yuko Dothan. Kwa hiyo akapeleka huko farasi na magari na jeshi kubwa. Wakafika usiku, wakauzingira mji ule pande zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa hii habari inazungumza juu ya mfalme wa Shamu. Biblia inasema alikuwa anapanga mipango ya mashambulizi kwenda kuishambulia Israeli. Lakini kabla hajaenda kushambulia, Elisha alikuwa anamwambia mfalme wa Israeli kwamba mfalme wa Shamu anakuja na atatokea upande wa kaskazini. Kwa hiyo weka watu wavizie pale. Kwa hiyo akienda kule, Washami wakienda wanataka kwenda kupiga, wanashangaa wanakuta jeshi la Israeli liko pale. Sema, "Hey, mnaenda wapi?" Wanakimbia wanarudi. Nasema mara nyingi ilitokea hiyo. Sasa mfalme wa Shamu akafadhaika sana, akajua ndani ya lile kundi lake La watu wake wa karibu ambao huwa anazijua siri zake, yuko mmoja ambaye ni msaliti. Si unajua unaweza kuwa na watu wengi lakini kuna mmoja msaliti. Wewe unafikiri mko pamoja, anachukua habari zako anapeleka kwa watu wengine kwenda kusema, peleka habari zako. Lakini mkiwa pale pamoja, sio haleluya, asante, haleluya. Lakini akisha achana na wewe, anapeleka habari kwa maadui zako. Sasa alifikiri kuna mtu wa namna hii. Biblia inasema mtu mmoja akasema, wewe hujui, hakuna msaliti hata mmoja hapa, ila yuko nabii anaitwa Elisha. Huyo ndiye anampaga habari mfalme wake, habari zako zote mpaka za kule chumbani unakolala. Ukiongea hata kama unanong'ona yeye anasikia. Sema yuko wapi? Sema yuko Dothan. Kamleteni. Biblia inasema akakusanya jeshi likaenda kuzingira ule mji mahali anaishi. Sasa sikiliza kilichotokea hapa. Nataka tuzungumze mtazamo. Haleluya. Mstari wa 15. Hata asubuhi na mapema mtumishi wake yule mtu wa Mungu alipoondoka, yani alipotoka na kwenda nje, kumbe pana jeshi la watu na farasi na magari wamewazingira mji ule. Mtumishi wake akamwambia, ole wetu bwana wangu, tufanyeje? Akamjibu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao. Wako wapi? Ni mtazamo hapa. Gehazi anaona jeshi lile la Washami ni kubwa sana. Kwa hiyo anasema tutafanyaje? Hatuna namna, manake tumeangamia hapa. Lakini Elisha anaona jeshi walilo nalo wao ni kubwa kuliko jeshi la Washami. Umesikia? Gehazi anaona jeshi la maadui ni kubwa, wao ni wawili, halafu hawana silaha. Lakini Elisha anaona jeshi walilo nalo ni kubwa kuliko jeshi la wapi? La Washami. Sasa unajua huyu anayatazama kwa macho ya nyama, huyu anatazama kwa macho ya rohoni. Mitazamo lazima iwe miwili tofauti. Na kanisa, nikwambie, mara nyingi tunashindwa kwa sababu vitu vingi tunavitazama kwa jicho la mwilini. Unaviangalia kupitia akili yako, unavijaji kupitia akili yako na uwezo wako. Halafu unapima uwezo wako wa kawaida, fedha, nguvu ulizo nazo, akili ulio nayo, shule yako uliyosoma na vitu kadha wa kadha. Na unajua katika kipimo hicho, ukiona jambo unalokabiliana nalo lina uwezo katika uwezo wako, lazima ukate tamaa. So, umetazama kwa mtazamo ya jicho la mwilini na akili ya kawaida. Matokeo, kila jambo utaliona haliwezekani kwako na litakuwa gumu kwako na utabaki katika ugumu, lakini ugumu umetengenezwa na mtazamo wako. Ngoja nitakwambia yako maneno matatu ambayo Mungu amesema na sisi ili kurekebisha mitazamo yetu. Nitakwambia baadaye. Nitakwambia baadaye. Sijui kaandiko kafikiri ndio hiyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema hivi, Elisha akaomba akasema, "Ee Bwana, nakusihi mfumbue macho yake apate kuona." Yaani mpe sasa kuona kwa namna ambayo mimi ninaona. Anataka huyu Gehazi na yeye aone sasa kama Elisha anavyoona. Maana unajua, sikiliza, watu wawili wenye mitazamo miwili kutembea pamoja ni tatizo kubwa sana. Ni kazi sana. Hata kwenye nyumba mkiwa na mitazamo miwili tofauti, safari yenu itakuwa ngumu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu mwingine ataona unayoyafanya ni ya kuchosha, ni ya kuvunja moyo. Mwingine anasema haya ninayofanya ndiyo yenyewe yanaweza kutufikisha mahali. Sasa unajua shida inaanza pale.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unasema tunaendelea mpaka tutafika kijiji kile, anasema no, afadhali tupumzike kwenye mti, maana mpaka tufike kule tutakuwa jua kali, tumechoka sana. Mwingine anasema hapana, tukifika pale tutakuwa tumepunguza mwendo. Alafu mwingine anasema basi wewe nenda, nitakukuta, tangulia. Alafu na wewe unasema sasa nitatanguliaje, nitamwacha huyu. Matokeo wote hamwendi, si ndio? Na wote hamfiki. Biblia inasema watu wawili hawezi kutembea pamoja wasipopatana. Sio kupatana kwamba tumekubaliana kufanya nini, hata mitazamo lazima iwe inafanana. Sio tu kupatana, twende tukaimbe, twende tukaombe. Sawa. Unaimba, unaomba kwa mtazamo upi? Lazima ujue utachelewesha majibu kupitia mtazamo ulionao. Ngoja nitakwambia baadaye kitu kizuri sana hapa. Haleluya. Unajua, ngoja nikwambie, hata watoto kwenye familia, ukileta mtoto ambaye hakuwa anakaa hapo nyumbani, ukamchanganya mezani na watoto wa hapo nyumbani, amen, huyu katoka kijijini, huyu yuko mjini toka amezaliwa, amen. Atakapokuwa anakuja huyu mgeni, yeye atakuwa anaona kama pilao ndo nimeiona leo, maana inawezekana kesho isifanye nini, nisione. Atakachokuwa anafanya atakuwa anafanyaje? Spidi yake ya kula haitakuwa. Sasa unajua kitakachotokea, hawa nao wa mjini na wenyewe spidi yao lazima ifanye nini? Inabadilishwa na mtazamo wa yule mtu. Unajua kwa nini? Hii spidi ya huyu ni kubwa, kesho mtoto hajashiba. Anaona kilichofanya nisishibe ni spidi ya mwenzangu. Unajua utashangaa na yeye atafanya nini? Ataongeza nini? Nitakwambia baadaye nini kwa nini nasema hiyo. Haleluya. Nilisema kuna mtazamo hasi na mtazamo chanya. Mtazamo wako unaweza kukufanya kuwaza upumbavu. Hivi unaelewa hicho kitu mbele za Mungu? Ule mtazamo tu, unavyotazama mambo alafu unavyomwangalia Mungu, unaweza kuona Mungu kama haoni, kama hasikii. Mawazo yako yatakujia sawasawa na unavyotazama mambo unayokabiliana nayo. Lakini pia mtazamo wako unaweza kukufanya ukawa unashughulika na mambo ambayo hayana maana, ukaacha vitu vya maana kwenye maisha yako. Si hivyo tu, mtazamo wako unaweza kuchelewesha hatima yako. Unaweza kuzuia au kuchelewesha kusudi la Mungu juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Yohana sura ya 5, Yohana, Injili ya Yohana sura ya 5. Hebu tuangalie mstari wa kwanza mpaka ule wa 9. Kuna kitu hapa nataka tujifunze wakati tunaendelea na ujumbe mzuri wa kutusaidia kubadilisha mitazamo kwenye maisha yetu. Mtazamo ni kikwazo kikubwa cha imani. Kitabu cha Yohana sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 9. Biblia inasema hivi: baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethesda, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete, nao waliopooza, wakingoja maji yachemke.
Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomuona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi mtu mwingine hushuka mbele yangu. Kumbe alikuwa na uwezo hata wa kusogea, ila alikuwa hana uwezo wa kuwahi, si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana. Kilichokuwa kinamsumbua hapa ni kuchelewa, wenzake wanafanya nini? Wanamuwahi. Si kwamba uponyaji ule ulikuwa haumhusu yeye, na yeye ilikuwa ni haki yake kuponywa na yale maji, lakini Biblia inasema yeye alikuwa anachelewa kujitupa. Okay. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema sina mtu wa kunitia birikani. Sina mtu wa kunitia birikani. Maana yake wakati mwingine inawezekana alikuwa karibu na maji kabisa, lakini mtazamo wake ilikuwa ni kwamba lazima awepo na mtu wa kumtupa kwenye yale maji. Kumbe mtazamo wake ungekuwa kama ninavyowaza mimi kwamba nitasogea hapo kwenye birika, nitakaa hapo, sisubiri mtu anibebe, nitakachoona maji yakitibuliwa mimi nitabiringika tu kama gunia. Sihitaji kubebwa na mtu. Nitakaa hapa, macho yangu yatakaza kuangalia maji yametibuliwa au hayajatibuliwa. Nitakachofanya, nitafunga macho, nitajigaragaza, nisiangalie mtu, maana mtu mpaka aje anaweza kuchelewa maji yakatibuliwa, wengine wakawahi. Kwa hiyo mtazamo wake ilikuwa lazima awepo mtu. Kuna watu wa namna hiyo. Kuna watu wa namna hiyo. Sasa sikiliza, fikiria sasa, Yesu amekuja hapa na huyo ndiye anayetuma malaika kuja kutibua hayo maji. Amekuja hapa. Lakini huyu Yesu ameshaponya watu wengi na habari anazo, amekuja hapa. Yeye pamoja na kwamba Yesu upo hapa, lakini mimi nataka mtu. Umeona hiyo? Yaani anayeongea naye ndio mtibua maji hayo. Anayesema naye ndio mtibua maji. Anamwambia, unataka kuwa mzima? Na swali lenyewe hakusema unataka mtu wa kukutumbukiza kwenye maji. Umenisikia? Sikiliza nikwambie, mtazamo ulikuwa umeblock fahamu zake, umefunga fahamu zake. Hajaulizwa unataka mtu wa kukutumbukiza kwenye maji nikuletee awe hapa. Amesema unataka kuwa mzima. Kwanza, kitu cha kwanza, hakuwa anashughulika na kwamba utaponywa na maji. Anamuuliza unataka kuwa mzima? Swali na akili iliyoponywa ambayo ina mtazamo mzuri, maana yake uponyaji sio lazima utoke kwenye maji. Huyu anayesema nataka kuwa mzima anaweza kutafuta njia nyingine ya kufanya nini? Ya uponyaji wangu. Nilidhani mnanielewa. Eh? Very simple. Kuwaza kwa akili ya haraka na kwa urahisi sana. Mtu hajasema nikutupe kwenye maji, nikuletee maji kwenye maji. Amesema tu kitu kimoja. Umekaa hapa kwenye hiki kisima unasubiri uponyaji. Sasa nakuuliza, unataka kupona? Fikiria maji kwanza hayajatibuliwa. Huyu mtu anasema nataka kupona. Jibu lilikuwa nataka kupona, si basi. Sasa atanitumbukiza kwenye maji, kanihurumia, sawa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Atakachofanya, anachoweza kufanya mimi nipone, maana anayeniuliza unataka kuwa mzima anajua njia mbadala ya kuponyaji wangu. Maana amenitembelea, amekuta maji haijatibuliwa, amekuta maji yametulia, lakini leo anasema unataka kuwa mzima, maana kuna njia nyingine ya kupona zaidi ya maji. Kwa hiyo cha msingi ni kujibu kwamba ndio nataka kuwa mzima. Imeisha. Lakini mtazamo unasema, utasema unataka kuwa mzima, mtu yuko wapi? Lakini swali, unajua mtazamo ukiharibika kila kitu kinaharibika. Akili na yenyewe inafanya nini? Inaharibika. Bwana Yesu asifiwe sana. Unasema huna mtu. Mimi niliyekuja hapa sio mtu. Si ungesema nitupe kwenye maji? Anasema unataka kusema mimi sina mtu. Na mimi ninayekuuliza unataka kuwa mzima, na mimi ni mtu. Wewe sema nataka kuwa mzima. Sasa mimi nione, maana inawezekana nimekuhurumia wanakuachaga, mimi nimekuja sasa. Maana ingewezekana Yesu basi kama hakuwa na uponyaji pale, angesema mimi nitakuwa hapa hapa, nitakusubiria mpaka maji yakitibuka nikufanye nini? Nikutupe haraka. Anasema sina mtu. Na mimi niliyoko hapa sio mtu, ila yuko mtu. Okay. Hebu tuangalie ilikuwaje. Haleluya. Narudia, yule mgonjwa akamjibu Bwana, mimi sina mtu wa kunitia, kunishuka, anasema okay, sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi mtu mwingine hushuka mbele yangu. Alafu anarudi kukaa kwenye kiti. Si ndio? Anarudi kukaa kwenye kiti. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuhitaji maji yatibuliwe. Mitazamo yetu lazima tuwe tunamhitaji Yesu. Akiwepo anaweza kutumia njia nyingine ya kutuvusha mahali ambapo tulikuwa hatuwezi kuvuka. Hatuhitaji mtu, tunahitaji Yesu. Sikiliza, Yesu akaona tu afanye maarifa mwenyewe. Maana haya majibu wala hayana maana yote. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni sabato siku hiyo. Ilikuwa ni sabato siku hiyo. Yesu akaona huyu mtu hata nikiendelea kuongea naye hata nipa kitu cha maana. Akasema tu, jitwike godoro uende. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu ngoja nikwambie kitu hiki. Unajua ni vizuri katika mitazamo yetu tumwangalie Mungu peke yake kuliko kuangalia mtu mwingine. Na watu wengi wameshindwa kwa sababu mitazamo yao hawamwangalii Mungu kama Mungu anayeweza kufanya chochote bila kutegemea mtu mwingine. Wanaangalia watu, na mtazamo huu umechelewesha kuvuka maeneo ambayo wangevuka kwa njia nyingine hata kama bila mtu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hana ubia na mtu. Akitaka kukufanyia kitu, anaweza kufanya kitu hata kama watu wengine wote wamekukataa, hata kama watu wengine wamekuacha. Mungu anaweza, hata kama watu watakupiga vita, Mungu anabaki kuwa Mungu, anafanya kile ambacho amekusudia. Usitegemee mtu kwa sababu Mungu hana ubia na mtu yoyote juu ya maisha yako wewe. Maana hata kwenye uumbaji hakusaidiwa na mtu, alikuumba wewe. Hata kwenye makuzi ya ukuaji wa maisha yako mpaka umefikia kuwa na umri huo, Mungu hakupata msaada wa mtu mwingine. Alikuumba wewe kwa makusudi yake mwenyewe. Anaweza kusimama na wewe hata kama watu wengine wamekuacha, akafanya. Badilisha mtazamo. Na umechelewa sana kwa sababu kuna watu uliwategemea kwamba watakuvusha, wao watakuwa ndio solution ya matatizo yako, wakaacha, wakakuacha hewani. Ukakaa umeganda, unawasubiri na hawakutokea, na hata leo hawajatokea. Na kuna wengine ulianza nao safari ukafikiri watakufikisha kule unakokwenda, ulipofika katikati wakakuacha.
Sikiliza nikwambie, wazamiaji wanaookoa watu baharini au kwenye maji wanaweza kumwokoa mtu kutoka mtoni au baharini, wamemshikilia ili kumtoa ng'ambo, lakini mawimbi yakibadilika yakazidi, huwa wanamwachia mtu alafu anajiokoa wao. Unaelewa hiyo kitu? Alizamia kwa nia ya kukutoa, alafu akakupata akakunyanyua, mkaanza kwenda. Sasa unajua mawimbi yanayotokea ni ya kumuua na yeye hawezi kuchelewa na wewe, anakuachia anaondoka zake. Ni Mungu peke yake ndiyo hawezi kukuacha baharini. Mungu peke yake hawezi kukuacha mtoni. Badilisha mtazamo kwenye maisha yako. Ukitaka kuvuka mahali fulani, mwambie Mungu nakutegemea wewe na kuangalia wewe. Hebu muone Mungu ndiye anayechelewa, sio watu wanachelewa. Lazima badilishe mtazamo wako. Tuko pamoja? Umechelewa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unajua mtazamo wako usipoleta majibu unayotarajia, unajikwaa, unaingia kwenye maumivu. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Una amani? Ehe. Ukinisikiliza una mtazamo gani? Hebu nijibu. Potelea mbali, najua huwezi kusema. Sasa huo mtazamo wako utakufanya utoke na kitu au usitoke na kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Isaya sura 45 mstari wa 11. Kwa nini ninasema hivyo? Ngoja nikuthibitishie Mungu anachotuambia yeye mwenyewe. Anasemaje? Mstari wa 11, Isaya 45 anasema hivi: Bwana mtakatifu wa Israeli na muumba wake asema hivi, niulize habari za mambo yatakayokuja, mambo ya wana wangu na habari ya kazi ya mikono yangu. Haya, niagize. Anasema tumuulize yeye, tumwagize yeye kwa habari ya mambo ya watoto wake, kwa habari ya maisha yetu, tumwangalie yeye, tumwagize yeye. So, unataka kuwa mzima? Oh, unajua mimi sina mtu. Unafikiri unaweza kufanikiwa kwenye maisha? Wewe nani atanipa mtaji mimi? Unajua sina hata mtaji. Sasa wewe unayefikiria atakupa mtaji, wewe ulimpa mtaji? Unajua huwa tunauliza upande mmoja, upande wa pili. Okay, unataka akupe mtaji. Wewe ulimpa mtaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukinyimwa mtaji na mtu, sio mwisho wa kupata mtaji. Badilisha mtazamo. Umenyimwa mtaji na mjomba, sikiliza nikwambie. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Mwambie Mungu, najua mtaji nitapata kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wazazi wao walikuwa hawana fedha ya kuwasomesha shule, lakini leo ukikutana nao ni wasomi, wameshasoma. Ilikuwaje? Mungu anasema geuza mtazamo wako. Biblia inasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani, akisitasita roho yangu haina furaha naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza nikwambie, mahali popote unapopitia ambapo unahitaji watu wakubebe, ukiona hawakubebi, maana yake Mungu anataka kukubeba mwenyewe. Yaani ukiona unatafuta msaada na unataka kubebwa na watu, kila unayetaka kubebe hawezi kukubeba, hakuna wa kuinuka kubebe. Sikiliza nikwambie, maana yake inawezekana Mungu anazuia, anataka mwenyewe akubebe ili yeye ajipatie utukufu kupitia hapo unapopitia.
Sijui makofi kama ya kuelewa au unanishangilia sijui. Ukielewa nitafurahi sana. Yaani bora uelewe, mimi nitajisikia vizuri hata kama hujapiga makofi. Lakini nitafurahi zaidi ukipiga makofi huku unaelewa, nitafurahi zaidi. Hello? Hebu mshangilie Bwana Yesu, haleluya. Hello? Bwana Yesu asifiwe sana. Napenda niseme kitu kingine hapa. Mtu mwenye mitazamo hasi, kwa nini nilizungumza ile ya mtoto? Mtu mwenye mitazamo hasi ana uwezo mkubwa wa kugeuza mitazamo ya watu wengine. Kwa hiyo usitoe nafasi kumsikiliza mtu mwenye mitazamo hasi, usimpe nafasi. Narudia, mtu mwenye mitazamo hasi, mitazamo ya kuferi, anawaza failures, failures, negative, negative, ana uwezo mkubwa wa kugeuza mtazamo wako. Usimpe nafasi, usimsikilize. Umenisikia? Usimruhusu mtu mwenye mtazamo hasi, mtazamo wa kushindwa, usimruhusu akupe mawazo yake. Usifungue nafsi yako akuingizie kile anachoona yeye. Atakugeuza. Hebu tuangalie kitabu cha Hesabu sura ya 13 kitu. Kuna kitu hapo. Hesabu 13. Kwanza mstari wa kwanza tuangalie. Hapa tunajifunza safari ya ndugu zetu Israeli wakati wametoka Misri wanakwenda Kanaani, na hapa walikuwa wamefika kabisa kwenye ile miji ya Kanaani. Kisha Bwana akanena na Musa akamwambia, tuma watu ili waende waipeleleze nchi ya Kanaani, maana walishafika tayari, wako jirani. Ni wapayo wana wa Israeli katika kila kabila ya baba zao mtamtuma mtu mmoja, kila mtu na awe mkuu kati yao. Basi Musa akawatuma kutoka nyika ya Parani kama alivyoagizwa na Bwana. Wote walikuwa ni watu walio vichwa vya wana wa Israeli. Akawatuma. Turuke kidogo ili twende na wakati. Tutamani twende na wakati. Tuangalie mstari wa 17 mpaka 21. Mstari wa 17 anasema hivi: Musa akawapeleka ili waipeleleze nchi ya Kanaani. Akawaambia, pandeni sasa katika Negebu, mkapande milimani, mkaitazame nchi ni ya namna gani, na watu wanaokaa ndani yake, kwamba ni hodari au ni dhaifu, kwamba ni wachache au ni wengi, na nchi wanayoikaa kwamba ni njema au mbaya, kwamba wanakaa katika matuo au katika ngome, nayo nchi ni ya namna gani, kwamba ni nchi ya unono au ya njaa, kwamba ina msitu au sivyo. Iweni na moyo mkuu, mkayalete matunda ya nchi. Basi wakati ule ulikuwa wakati wa kuiva zabibu za kwanza. Basi wakapanda wakaipeleleza nchi toka jangwa la Sinai hata Rehobu mpaka kuingia Hamas kwa Wafilisti kule. Bwana Yesu asifiwe. Wakaenda kuipeleleza. Hebu twende tuluke kidogo kwenda haraka. Mstari wa 32. Biblia inasema hivi, wamepata zile habari. Sasa anasema wakawaletea. Niangalie mstari kuanzia 31, 30. Kalebu akawatuliza watu. Ngoja nianzie hapo juu kidogo. Wewe andika hiyo mistari iliyoandikwa. Akawatuliza watu mbele ya Musa akasema, na tupande mara tukaitamalaki, maana twaweza kushinda bila shaka. Bali wale watu waliopanda pamoja naye wakasema, hatuwezi kupanda tupigane na watu hawa, kwa maana wana nguvu kuliko sisi. Wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya na ile nchi walioipeleleza, wakasema, ile nchi tuliyoipita kati yake ili kuipeleleza ni nchi inayowala watu.
Inawafanyaje? Yenyewe tu nchi inatafuna watu. Sasa cha ajabu watu wanasikiliza, watu wanasikiliza. Cha ajabu, umekanyaga Kiluvya inakula watu, alafu tena unarudi Kinondoni kwenu jioni. Kwa nini sikukule wewe? Unaona mitazamo inavyokuwaga ya ajabu. Mtu akitazama vibaya hata akili inafungwa. Anasema ile nchi inakula watu, lakini mlikwenda, si ndio? Halafu ilikuwa haina njaa ya kuwala nyinyi, ila inawala tu wale watu. Nyinyi mmekwenda mmeikanyaga, halafu mkarudi salama, haijawala. Lakini tu hiyo ilikuwa ni kichocheo cha kuyeyusha imani ya watu wengine ambao hawajakanyaga kule, wasije wakasubutu kuinuka kwenda vitani. Mtu mwenye mitazamo ya ovyo usimpe nafasi ya kusikizishe mawazo yake, atakuvuruga kabisa. Ukiona kila ukimwambia unajua hii hapana bana, we hatuwezi sisi hii, mara mbili usimwambie tena. Wala usimuulize hii tunafanyaje. Yeye aone tu unafanya. Sasa kwa nini unafanya hivi? Yeye mimi nafanya. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni kwenda vipi sasa mimi nakwenda. Sasa kule kuna masimba, sema sawa mimi naenda. Biblia inasema hata mvivu husema simba yuko njiani. Msinitume mimi kwenda. Hello. Maana najua akisema kuna sijui nini nini, nyinyi mtasema nenda tulokeze kuna simba njiani, mtoto asije kwenda kuliwa. Wewe mnamwacha. Na mwenye mitazamo hasi, mitazamo ya kushindwa, ukimpa nafasi akakushuhudia anavyoona, hautathubutu kuinua kichwa chako. Usikubali. Lazima umpime mtu unayetaka kwenda naye kwenye jambo lolote, unayetaka kwenda naye vitani. Lazima umpime mitazamo yake ikoje, vinginevyo hamtaweza kushinda hiyo vita, mtashindwa kwa macho. Unajua kuna kushindwa jambo kwa macho au kwa kusikia tumeshindwa. Wakati kumbe mngeinuka mkaenda mngeshinda, mngejaribu mngeshinda, mngejaribu mngefanikiwa. Hebu sikiliza kilichotokea. Nchi ile hii inawala watu wanaoikaa, na watu wote tuliowaona ndani yake ni watu warefu mno, warefu mno. Kisha huko tuliwaona Wanefili, wana wa Anaki, kina Goliati wale waliotoka kwa hao Wanefili, tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi, nao ndivyo walivyotuona. Alafu wakatuacha, si ndio? Wamekuona mpelelezi, halafu wanakufanya nini? Wanakuacha. Wala hawakuwaona. Ila walivyokuwa wanapita tu wanaiangalia majitu yale, haya yametuona tu, ila yametudharau. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sura ya 14, sikiliza. Biblia inasema mkutano wote wakapaza sauti zao wakalia. Wamewaona Wanefili kwani? Bwana Yesu asifiwe. Na kuuliza, mkutano wote wakapaza sauti wakalia. Wanalilia nini? Walioenda ni watu 12. Walikwenda sawasawa na kila kabila. Wabenyamini walienda, kina Dani, Yusufu walienda kama alivyokuwa amezaa watoto wake mzee yule Israeli. 12, watu 12. Wale wazee wa kila nyumba. Lakini Biblia inasema baada ya wale kuonyesha mtazamo wao na vile walivyoona kule, wakaeleza, watu wakasikiliza. Biblia inasema mkutano wote wakafanya nini? Wakalia. Niambie, wameona nini?
Wamesikiliza mtazamo wa mtu, wamesikiliza maneno ya mtu aliyeshindwa, mtu aliyekata tamaa, mtu mwoga, mtu asiyeweza kusimama kwenye nafasi yake, mtu asiyemwamini Mungu, mtu asiyemtegemea Mungu, mtu asiyetunza shuhuda za nyuma ambayo Mungu, mambo ambayo Mungu ameyafanya, hawezi kutunza. Anakuja kusema yametuona sisi kama panzi. Alafu ghafla mtazamo wa wale watu, maana walikuwa wanasubiri ngoja walete habari tuende tukapigane tuchukue ile nchi. Sasa wamesikia, Biblia inasema mkutano wote wakalia. Mitazamo yao na wenyewe imefanya nini? Imebadilika. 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 Sasa nikushauri mtumishi wa Mungu, kila mahali utakapokuwa unapita, hasa kwenye changamoto, jifunze kumsikiliza mtu huku ukitafuta kujua ni nani ninayemsikiliza. Sio kila mtu anajua, unajua mimi hapa mgongo ulikuwa umefanya nini, mgongo ukaniuma. Mgongo. Hey. Bibi yangu mimi aliumwaga huo mgongo na ulimuua huo huo. Au ambie ilikuwaje? Ulimuua huo, yani tulijitahidi kweli kwenye maombi, kwa madaktari, hata madaktari mabingwa, lakini tu kwa kweli akafa. Alafu na hapa napo nasikia kama na bibi ilikuwa hivyo hivyo. Sasa unaona wewe una mtazamo upate ushauri akutie moyo kwa ajili ya mtazamo wako ni uponyaji, lakini yeye mtazamo wako ni wa kukuua, kwamba wewe unakufa kama bibi. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema kwamba mkutano wote wakalia, wakalia, wakamnung'unikia Musa na Haruni. Mkutano wote wakawaambia, ingekuwa heri kama tungelikufa katika nchi ya Misri, au ingekuwa heri kama tungelikufa katika jangwa hili. Mbona Bwana ametuleta mpaka nchi hii ili tuanguke kwa upanga? Wake wetu na watoto wetu watakuwa mateka. Je, si afadhali kurudi Misri? Tazamo umebadilika. Sio kwenda tena kupigana, sio kwenda tena. Umeingia kabisa na Kanani, safari ya miaka 40, ule mwaka wa 40 wakapeleleze waingie. Sasa wanafikiri kuanza safari ya kurudi tena Misri, mahali ambapo watakwenda tena kama ni safari ni ile ile miaka tena 40. Yaani wanaona bora kurudi miaka 40 mingine kuliko kwenda kupigana hapa, tuvuke mto Yordani tuingie kuchukua nchi. Nini kimetokea? Wamesikiliza mtu mwenye mitazamo mibovu, mitazamo hasi. Wameangalia, wamesikiliza mtu ambaye yeye anaona kushindwa, hana imani ya kushinda hata kidogo. Wanasema turudi Misri. Lakini wanajiuliza, bora tungekufa jangwani. Kwa kifo cha jangwani na kifo hiki tofauti yake ni simkafe hiki. Mtazamo ukibadilika unaweza kuwaza chochote, unaweza kusema lolote. Halo. Wakaambiana na tumweke mtu mmoja awe akida, turudi Misri. Yaani sio kwamba wanasema tu afadhali, wanaanza na uchaguzi. Sasa huku tuliletwa na Musa, tumefika paka hapa wakiwa na Harun. Sasa lazima turudi Misri, na hatuwezi kurudi Misri bila kiongozi. Tuingie kwenye uchaguzi, tuchague mtu. Mungu alituchagulia Musa atupeleke Kanani, lakini sasa Kanani hatuwezi kuingia, tuchague mtu aturudishe Misri. Lakini uikumbuke, hawajamuona huyo Mnefili, hawajaona nchi inavyokula watu, hawajaona, wameambiwa tu. Lazima ujiulize, Huyu ninayemsikiliza ni nani kabla hujamsikiliza mtu? Watu wengi wameharibiwa nafsi zao na katiwa unajisi kwa kuambiwa ambiwa tu vitu vya ajabu ajabu tu. Unafungua masikio yako naambiwa ambiwa tu vitu ambavyo vinazuia, vinakuchelewesha safari yako ya kile ambacho unakiona mbele yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Musa na Haruni wakaanguka kifudifudi mbele ya mkutano na kusanyiko la wana wa Israeli. Na Joshua mwana wa Nuni na Kalebu mwana wa Yefune waliokuwa miongoni mwao waliopeleleza nchi wakararua nguo zao, wakanena na mkutano wote wa wana wa Israeli wakasema, nchi hii. Huyu wa mtazamo mwingine hawa sasa, Kalebu na Joshua wana mtazamo mwingine, wote walienda kule, lakini watu wawili wenye mitazamo tofauti. Anasema wakasema hivi, wakararua nguo zao wakanena na mkutano wote wa wana wa Israeli wakasema, nchi ile tuliyoipita kati yake ili kuipeleleza ni nchi njema mno ya ajabu. Wanaanza kuhangaika kubadilisha mtazamo hawa watu. Kwanza tu nchi yenyewe ni nzuri ya ajabu, haijawahi kutokea, hamjawahi kuona nchi kama ile. Sasa kunaanza kutokea mgawanyiko. Ni kweli eh? Ni nzuri, kumbe haili watu. Wale waoga, haili watu kabisa. Anaendelea. Anasema ikiwa Bwana ametufurahia atatuingiza katika nchi hii atupe iwe yetu, nayo ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali. Kumbe hii ina maana wanatudanganya. Nchi nzuri ile. Unajua mtu akibadilishwa mtazamo utafanya kazi kweli mpaka umgeuze arudi. Mungu akubariki sana. Anasema lakini msimuasi Bwana. Ameanza kuwatisha kidogo. Maana Mungu ndiye amesema atatuingiza. Sasa hiki mnachotaka kufanya hiki ndugu ni uasi kwa Bwana. Wala msiwaogope wale wenyeji wa nchi, maana wao ni chakula kwetu. Wasiwatishe hao wanaowaambia eti majitu sisi ni mapanzi. Hamna. Wale ni chakula tunakwenda kula wale. Hii lugha ya watu wenye mtazamo wa pande wa pili. Msiwaogope. Anasema lakini msimwasi Bwana wala msiwaogope wale wenyeji wa nchi, maana ni chakula kwetu. Uvuli uliokuwa juu yao umeondolewa. Yaani sisi tulivyoona, tuliona utukufu wa Mungu kwao umefanya nini? Umeondolewa. Watu wangapi hao? Wawili, Caleb na Joshua. Wenzao wote 10 wanasema we. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza nikwambie, msiwaogope. Lakini mkutano wote wakaamuru wapigwe kwa mawe. Sasa hawa wenye mtazamo hasa wasema wanawadanganya ili hawa kufunga vinywa, pigeni mawe hawa watu. Sisi wote 10 tunasema tuliona nchi inakula watu, alafu wao wanasema eti ile ni mnyama, chakula chetu, piga mawe hawa. Aliyekata tamaa pitia mtazamo wake kukupiga mawe ni kitu cha kawaida sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama hata kupiga mawe ataanza kupiga kile unachofanya. Mtu mwenye mtazamo hasi, yeye hafikirii atapata upenyo na yeye ifike mahali fulani, atakachofanya atapiga kile unachofanya. Yaani yeye Na anaona hawezi, nafsi yake inasema hawezi, lakini na kile unachofanya wewe atapiga. Halo. Halo. Tupo pamoja. Tuko pamoja. Mungu abariki sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nikwambie kitu hiki. Mungu anataka tusiyapime mambo yanayotuzunguka kwa jinsi tunavyoyaona na kuyasikia. Hawa watu walipiga kelele wakalia kwa sababu walikuwa wengine wameona, wengine tu wamesikia. Kwa hiyo wanayapima mambo kwa jinsi wanavyoyaona na wanavyoyasikia. Mungu hataki tuyapime mambo kwa namna hiyo. Mungu anachotaka sisi tuyapime mambo kwa kuyalinganisha na ukuu wake. Yapime mambo kwa mtazamo wa kumwangalia Mungu wako na uwezo wake. Usiyapime mambo kwa kuyatazama, ukipima mambo kwa uwezo wako na akili yako, kwa kuyaangalia tu au kuyasikia tu. Mungu anataka tuyaangalie mambo tukipima uwezo wake na uwezo wa hayo tunayokabiliana nayo. Mungu anabaki kuwa muweza wa yote. Unayaangaliaje mambo? Unayapima kwa kigezo gani? Ni kweli umeona wewe haiwezekani, umeona na kule kwa mjomba si kwa nani haiwezekani, kila unapo ni kweli haiwezekani. Je, unapima mazingira yako na jinsi ulivyo wewe na ndugu zako, halafu kaishia kwenye kipimo hicho ukakata tamaa? Hebu yapime mambo kwa kumwangalia Mungu alivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yapime mambo kupitia kigezo cha Mungu. Mungu yukoje? Hebu tuangalie sura ile ya 14 ya kitabu cha Kutoka. Nataka tumshukuru Mungu. Baada ya hayo, Mungu alinituma niseme na wewe. Inawezekana kuna watu wana mitazamo hasi, wanaangalia kushindwa, wanaona tu kushindwa, na hicho kimewachelewesha, kimewavunja moyo, kimewafanya wawe watu wa kulia kila wakati. Mtu mwenye mitazamo mibovu ni mtu wa kulia kila wakati na kunung'unika. Ni mtu wa kulaumu watu wengine, kwa sababu mtazamo wake anaangalia watu kwamba atavuka mahali kwa sababu ya mtu fulani, na ikitokea kinyume na hicho anaishia kukata tamaa. Huo ni mtazamo tu. Na Mungu akishajua unategemea wanadamu, atahakikisha wanadamu hawakusaidii. Biblia inasema amelaaniwa mtu yule ategemeaye wanadamu. Mungu anataka muangalie yeye. Yeye sasa ndio atumie watu anaotaka mwenyewe kukuvusha mahali, kama ni lazima iwe hivyo. Halo? Bwana Yesu asifiwe sana. Geuza mtazamo wako ili Mungu akuvushe hapo. Sura ya 14 nianzie mstari ule wa 8. Hebu tuende haraka kidogo tujifunze kitu hapa, halafu tutakwenda mbele za Mungu kumshukuru Mungu. Na Bwana akaufanya moyo wa Farao mfalme wa Misri kuwa mgumu, naye akawafuata wana wa Israeli, kwa sababu wana wa Israeli walitoka kwa ujeuri. Hawa watu Biblia inasema walitoka kwa ujeuri. Walienda kuomba vitu vizuri vya Wamisri, alafu wakaondoka navyo, na wakaondoka kuwa na nyimba na nyimbo. Jeuri. Wakasema tumewapiga kwa mainzi, piga kwa majipu, mwisho kabisa fimbo ya Musa wetu na yule kondoo tuliyemchinja tukamla, ameua wazaliwa wake wa kwanza. Wakaondoka na msifu Bwana. Sifu Bwana, sifu Bwana daima, moyo wangu sifu Bwana. Farao akasema, ametoka kwa jeuri na kuja. Niangalie mtazamo wenu ukoje juu ya safari yenu. Sikiliza nikwambie, Unaweza kuanza safari vizuri, katikati ukakutana na vikwazo vizito. Kumbuka ulitokaje kule, itakutia nguvu. Mwangalie aliyekutoa kule, anaweza kukuvusha hapo hata kama shetani hataki, hata kama wanadamu hawataki. Nataka nikwambie hakuna kitu ambacho utakifanya hapa duniani wanadamu watake, ikiwa hicho kitu wao hawawezi kukifanya. Sikiliza nikwambie, hata kama hawawezi kufanya kama unavyofanya wewe, lazima ujue kuna vita. Kuna watu wanafuatilia kila unachofanya. Juzi nilikuwa nakufundisha somo fulani, kuzimu na mauti, wanasema tunajua unachofanya. Unakumbuka eh? Wanakufuatilia. Farao alifuatilia. Hakuna kujisahau hata siku moja, usije ukajaribu. Farao anakufuatilia. Hawa walitoka wakafurahi. Sikiliza, Biblia inasema hawa watu kwa sababu wametoka kwa jeuri, Farao akafuatilia. Wamisri wakafuata nyuma yao, farasi zote na magari yote ya Farao na askari zake wenye kupanda farasi na jeshi lake, nao wakawapata hali wamepanga pale karibu na bahari, karibu na Pihahiroti, kukabili Baal-Sefoni. Sasa sikiliza nikwambie, wametoka vizuri, wameachiwa na vitu vyao, wameondoka navyo. Walipokwenda wakafika mahali wakakuta bahari ya Shamu. Wakati wanatafakari kwamba sasa hapa tunafanyaje? Kumbe huku tumeelekezwa hii njia kuna bahari bwana, sasa tunafanyaje? Wakati wanatafakari, na yeye Farao kule kwenye njia ambayo walitokea, na yeye anatokea kule. Huko kwenye njia hii ni bahari, manake njia imefika ukingoni hapa. Alafu kumbuka ni bahari, sio mto wala sio ziwa, kwamba sasa utaogelea uvuke, ni bahari. Tungerudi Misri, lakini Misri tulikotoka Farao anafanya nini? Anakuja. Biblia inasema hata Farao alipokaribia, wana wa Israeli wakainua macho yao, nao wakatazama. Hii maana yake wakaona Wamisri wanakuja nyuma yao, wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana, wakamwambia Musa, je, wanamlilia Bwana halafu huku wanamlaumu nani? Umenisikia? Sikiliza wanachosema hapa. Wanasema hivi, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko ili tufe jangwani? Mbona umetutendea haya kututoa katika nchi ya Misri? Neno hili silo tulilokuambia huko Misri, tukisema tuache tuwatumikie wa Misri, maana ni afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufa jangwani. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hao wa Misri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Sasa unajua Musa asingekuwa na lugha nyingine. Kuna watu huwa wanasoma ile andiko alafu wanafikiri simama tu, usifanye chochote, Bwana atakupigania. We simama tu, Bwana atakupigania. Haina maana hiyo. Huwezi kusimama tu Mungu afanye mwenyewe, wewe haufanyi chochote. Hamna kitu kama hicho. Simama tu, wewe nyamaza, tulia, tulia tu kwa Bwana, Bwana atakubariki. Ngoja nikwambie kwa nini Musa alisema hivi. Musa hakuwa na namna ya kusema endeleeni mbele. Asingewaambia endeleeni mbele au rudini nyuma. Nyuma kuna Farao, mbele kuna bahari. Sasa angesemaje? Sisimameni. Unatafsiri vibaya wakati mwingine Biblia. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mtu anasema, unajua wewe tulia, tusifanye chochote, Bwana yeye atafanya. Hamna kitu kama hicho. Lazima uwe na kitu unafanya. Imani sio kuwa na matendo imefanya nini? Imekufa. Musa alikuwa hana namna, anawaambia waendelee mbele wapi? Baharini.
Warudi nyuma wapi? Kwa Farao. Maana nyuma anakuja Farao, huku mbele bahari ya Shamu. Nakwambiaje mpendwa, hata ningekuwa mimi ndo Musa, nakwambiaje? Nakwambia usimame. Ila nitakwambia simama, maana hatuna jinsi mpendwa. Sasa hapa tumwamini nani? Tumwamini Mungu tu. Au nitakwambia ingia baharini? Okay, nitakwambia nenda ukutane na Farao. Israeli hawakuwa na silaha. Unakumbuka kule Misri, Wamisri ndio walikuwa hata na zile mundu za kukatia mashoka walikuwa na Wamisri ndio wanayo. Wanatoa store, wakisha kata wakimaliza wanarudisha ndani, kwa sababu Myahudi akiwa na silaha maana yake atakuja kugeuka siku moja atapigana naye. Kwa hiyo alikuwa hawezi kukubaliwa awe na silaha. Wao walikuwa na fimbo za kichungaji wanachunga. Sasa huna silaha. Huku mbele hakuna boti. Huku nyuma kuna Farao mwenye tena na magari ya vita anakuja. Nakwambia nenda kwa Farao au ingia baharini. Nitakwambia tusimame tu, tumwamini Mungu. Mungu hutengeneza njia mahali pasipokuwa na njia. Kwa hapa tumwangalie yeye. Yeye atafanya yale ambayo akili yetu haiwezi kufikiri wala kuomba. Tusimame tu, tumtazame Bwana. Yeye atafanya wokovu kwa njia yoyote ile. Glory to God. Na ndivyo ilivyo. Isifike mahali fulani ukate tamaa, uvunjike moyo, uanze kulia. Ikifika mahali huoni njia, tulia mbele za Mungu, ambie hapa Bwana nakuangalia wewe. Najua wewe una njia yoyote unaweza kufanya, nitavuka. Hakuna sababu ya kusema oh, si namna gani, si kama panzi, si nini. No. Sasa sikiliza nikwambie. Kuna watu kweli wanaweza kufika mahali mbele kuna bahari, nyuma kuna Farao. Halafu wanatulia hata hawamwamini Mungu ilivyo, wanaanza kuwaza mambo ya ajabu, wanaanza kuongea vitu vya ajabu. Usifikiri utauona mkono wa Mungu kwa namna hiyo. Kama unatulia kweli katika Mungu, Mungu anataka aone kweli ndani yako kuna umungu Mungu, kuna hali ya uungu kweli, iko nidhamu kwa Mungu, iko hofu ya Mungu ndani yako. Au unasema namsubiri Bwana na huko Bwana naye wala hakuoni. Kumbuka kwenye ile hesabu wanasema tujitafutie mtu atupeleke wapi? Misri, aturudishe Misri. Kumbuka Musa aliyekuwa anawapeleka Kanaani alikuwa na fimbo. Huyo wanayemchagua atakuwa na nini? Mpaka wamefika hapo kuiona Kanaani ambayo ina Wanefili, ina majitu makubwa, walifikishwa na fimbo, walifikishwa na wingu lililokuwa linawafunika mchana kama nguzo na usiku kama nguzo ya moto, mchana kama wingu. Walikuwa wanatembea nalo, na isitoshe walikuwa na fimbo. Huyo wanayemchagua awarudishe Misri ana nini? Hivi wewe unayemtegemea ana nini? Unamtegemea nani? Ana nini? Okay. Hebu tumalizie. Biblia inasemaje hapa? Biblia inasema hivi, mstari wa 15. Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia? Manake Musa naye yeye alijua mahali pa kulia. Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Sasa unaona Musa akasema simameni tu mkaone wokovu wa Bwana. Mungu anasemaje? Endeleeni mbele. Maana yake hata hiyo bahari kwangu mimi si kikwazo cha safari ninayotaka mwende. Kwa hiyo nyinyi endeleeni mbele. Hamuendelee kwa sababu hakuna bahari, mnaendelea mbele kwa sababu nimesema. Sikiliza nikwambie, Mungu akisema hata kama kuna bahari safari inaendelea. Hata kama kuna moto safari inaendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Musa asingeambia endeleeni mbele kwa sababu hana option, hana uchaguzi, hana njia, hana namna nyingine mbadala ya kuwafanya Farao asiwepo wala bahari isiwepo. Lazima seme simameni. Maana Angewaambia nendeni, endeleeni mbele, nafikiri angempiga na mawe. Unajua mtu mtazamo kisha badilika, hakuna cha ulokole hapo tena, wala hakuna cha utumishi. Tumishi gani nataka tuingize baharini? Jina la Yesu. Piga kwa mawe. Fanya watumishi wakati eti tuingie baharini. Halo, usione hivi tutaingia baharini alafu atarudi nyuma. Halo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anamwambia Mungu, waambie waendelee mbele. Wapi? Huko huko baharini nimesema waendelee mbele. Mungu ndiye aliyefanya bahari. Mungu ndiye aliyemuumba Farao. Hata angewaambia mrudi nyuma mkutane na Farao, angekutana naye tu. Angewaambia naendeleeni mbele, mimi ndio nimeweka bahari, mtapita humo humo, mtapita tu. Nimesema. Sasa sikiliza nikwambie mpendwa, kilichotokea hapa, Biblia inasema Farao aliendelea kuja. Lakini walianza kumwambia, wewe Musa, wewe tulikwambia tuache tutumikie wa Misri huko. Biblia inasema nawe inua fimbo yako, mstari wa 16, ukanyoshe mkono wako juu ya bahari na kuigawanya, nao wana wa Israeli watapita kati ya bahari katika nchi kavu. Nami tazama, nitaufanya mioyo ya Wamisri kuwa migumu, nao wataingia na kuwafuata. Nami nitajipatia utukufu kwa Farao na kwa jeshi lake lote, kwa magari yake na kwa wapanda farasi. Na Wamisri watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana nitakapokwisha kujipatia utukufu kwa Farao na magari yake na farasi zake. Kisha malaika wa Bwana aliyetangulia mbele ya jeshi la Israeli akaondoka akaenda nyuma yao, na ile nguzo ya wingu ikaondoka hapo mbele yao ikasimama nyuma yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma mpaka mstari wa 30 utagundua kilichotokea. Biblia inasema wakati ule Farao anawafuatilia, matairi yakaanza kukongoloka ya magari ili kupunguza spidi, wasiwe na spidi kubwa ya kuwakaribia Israeli. Akaanza kufungua ile matairi, watembee nao kwa miguu kama wanavyotembea Israeli. Usiogope anayekufuatia kama na farasi. Mungu anaweza kufanya atembee kwa miguu kama wewe. Hakuna sababu ya kuogopa, mradi usikie Mungu anasema nini juu yako. Hata kama unayatazama mambo ni magumu sana, hata kama unaona haiwezekani, hakuna njia, sikia, simama kwenye mtazamo wa Mungu anasema nini. Biblia inasema Israeli wakaingia baharini, wakapita kwenye njia, Farao naye akaingia na jeshi lake wakaingia. Alafu walipoingia katikati, wako katikati kule ng'ambo na huku ng'ambo, wako katikati, jeshi lote limeingia. Alafu Mungu akawaambia hivi, wakati matairi yanaanza kukongoloka, wa Misri walianza kushtuka. Inaonekana Mungu anapigana na sisi kinyume na sisi, turudi tuachane na hawa watu. Mungu akasema, nyinyi mnafikiri wajanja. Musa, fanya haraka kabla hawajarudi. Piga maji yarudi tena. Kapiga maji yakarudi, wakazama. Biblia inasema hivi, Israeli waliwaona ufuoni ng'ambo maiti, wakaziona kule ufuoni kule zimetapakaa na magari yao, wameishia bahari, alafu bahari kawatapika maiti. Bwana Yesu asifiwe. Tukiamini wa Misri tutawaona ufuoni. Tukiamini wa Misri tutawaona wakizama baharini. Tukisimama na Mungu tutapita mahali ambapo mwanadamu hawezi kupita. Rabo shaika raba seki. Sikiliza nikwambie, mtazamo. Geuza mtazamo. Geuza mtazamo. Inawezekana wakati wameingia baharini na Farao naye kaingia, wengine wanasema sasa unaona Musa ulivyofungua njia na wenyewe wanapita, sasa tunafanyaje? Wanapita, hawakujua wazo la Mungu. Wazo la Mungu siku zote huwa ni siri ya Mungu na watu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Wazo la shetani yeye huwa analifunua waziwazi ili kukatisha tamaa. Usimsikilize mtu aliyekata tamaa, aliyevunjika moyo. Usimpe nafasi aseme na wewe. Usimpe nafasi. Funga vitabu vyako. Funga vitabu vyako. Jesus. Inawezekana hata ulipokuja hapa ibadani leo tayari ulikuwa unamuona Farao nyuma na mbele ulikuwa unaona bahari. Nafsi yako na moyo wako unavuja damu ya majonzi.
Nafsi yako imekuwa inalia, hauoni njia tena. Yale uliyokuwa unatazamia yatokee ili moyo wako furahi, yanayotokea sio yale uliyotarajia. Bado iko njia. Bado Mungu ana njia. Hata hapo kwa Mungu haujawa ukuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naamini katika mitazamo hii, wanadamu mitazamo yao haijaanza miaka hii tu. Nafikiri hata kipindi kile Israeli wanaizunguka Yeriko, wanazunguka, nafikiri kuna wengine wanasema jamani hao watu nao eti tunazunguka tu alafu tunarudi nyumbani. Hivi kweli hiyo Yeriko yenyewe tunaizunguka tu, hatufanyi chochote, tunazunguka tu kweli? Hivi kweli tu tuzunguke tu? Siku ya kwanza hivi ndio tunazunguka tu hivi kweli? Siku ya tatu wamesema tukazunguke na leo. Hebu ondoka kwenye hiyo mitazamo. Mungu akisema amesema itakuwa. Hata kama mazingira ni magumu sana, hata kama mazingira hayaeleweki, hata kama mazingira yanakatisha tamaa, Mungu amesema twende mbele. Mungu kasema. Mimi nimechoka. Ule mji bwana tumezunguka, ni mji mkubwa kweli. Wamesema na kesho tutazunguka eti. Naomba usimame. Wakati naongea wewe unasimama. Hallelujah. Wakati naongea wewe unainuka. Praise and worship. Rika rabaseke. Ninaona kuna watu wanakwenda kuvuka. Jesus. Ulikuwa hauoni kama Mungu anavyoona, lakini nataka nikwambie, geuza mtazamo wako, kwa sababu Mungu anachoona sicho kile unachokiona wewe. Ni mitazamo yako tu. Hiyo bahari kwa Mungu si kitu. Huo ukuta kwa Mungu si kitu. Hao wanefili unaowaogopa si kitu kwa Mungu. Yako maneno matatu kwa mbele za Mungu ambayo ameandika Mungu, amesema na sisi kwenye Biblia. Neno la kwanza anasema usiogope. Usiogope. Na mimi narudia kusema usiogope. Hili lilikuwa ni neno la kugeuza nafsi zetu, mitazamo yetu. Usiogope. Na kesho usiogope. Na litakalotokea lingine usiogope. Lakini kuna jambo lingine la pili Mungu amesema yote yanawezekana kwake aaminie. Kama unaamini inawezekana. Inawezekana. Unajua sasa mimi nimeamini lakini imani yangu haijafanya chochote. Mambo bado yanaendelea. Imeshindikana hata kwenye imani yangu. Bado naendelea kuamini. Mungu anarudia kusema, anasema hivi, yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Nyosha mikono yako juu. Nasikia nguvu ya Mungu inapita kama umeme. Jesus. Kuna watu wanavuka hapa. Nimesema hivi, Wamisri tutawaona ufuoni leo. Tutawaona ng'ambo ya bahari. Hawatapita na sisi, hawatavuka pamoja na sisi, hawatapita kwenye njia tunayopita sisi. Ingawa unaogopa, ingawa umekata tamaa, haijalishi umekata tamaa, Mungu aliposema utapita, utapita. Hivyo hivyo umekata tamaa, utapita hivyo hivyo. Hawa waliopita kwenye bahari sio wote walikuwa wanaamini, wengine walikuwa hawaamini, lakini sikia nikwambie, walipita. Nasema hivi, tutakupitisha sisi hata kama umekata tamaa, kwa ajili yetu utapita. Lakarabasekerebu raikandorobosheke. Msogeze huku mbele, mlete huko. Wingu limepita kwa ajili yake. Nasema hivi, hiyo bahari unakwenda kuvuka binti yangu. Hiyo bahari unakwenda kuvuka. Wamisri wanaofuatilia njia yako utawaona ufuoni. Jesus. Ninaona kuna mtu mmoja kaelewa. Hautabaki kama ulivyo.
Huo ugonjwa ulifikiri hautaisha huo. Raka seke reke. Nasema hivi, wao ni Wamisri tu, utavuka peke yako, utawaacha baharini. Jesus. Amini tu uone mkono wa Mungu ulivyo. Rika raba seke. Naisikia nguvu ya Mungu sio ya kawaida. Raka seke rebo. Nashangaa, naiona nguvu ya Mungu sio ya kawaida. Kuna mahali unavuka. Nyosha mikono yako juu. Jesus. Jesus. Naweza kudiriki kusema simameni tu mkauone mkono wa Bwana. Simama hapo hapo ukauone mkono wa Bwana. Usibadilishe namna ya kuishi, usibadilishe namna ya kufanya. Adui alikuwa anazuia, utauona mkono wa Mungu ukiwa na uhakika kwamba unachoamini na unachofanya ni Mungu. Nasema hivi, iko siku nakwenda kutoka hapo. Najua mashetani hawataki, na wale miungu wa kwenu hawataki. Najua mashetani na mapepo hawataki. Roho za kichawi walizokufunga ukiwa kijana mdogo, ukiwa binti mdogo, walikufunga. Biblia inasema ninao ufunguo wa kufungua, nikifungua kuna naweza kufunga tena, na hapo napo unatoka. Kuna watu waliandikiwa maisha fulani kwenye ulimwengu wa roho, na sisi tunasema hivi, tunafuta walichokuandikia kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. Nafuta walichoandika juu yako kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. Tunaandika ushindi, tunaandika kufanikiwa, tunaandika kupona kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hautabaki kama ulivyo. Hautabaki kama ulivyo. Hautabaki kama ulivyo. Huo ulikuwa ni mtazamo wako, ulikuwa ni mtazamo wako tu. Huo ni mtazamo wako tu. Hautashindwa kama ulivyokuwa unafikiri. Hautaishi maisha hayo milele. Kuna mahali unapita, utavuka hayo maisha. Sio ya kwako, sio ya kwako, sio ya kwako. Kata, kata, kata. Badilisha mtazamo. Mwambie shetani imekwisha. Come on. Pokea muujiza wako. Pokea. Jesus power. Kila mtu hapa katikati yetu, kila mtu ana mahali anatamani avuke, ana mahali anatamani avuke. Wamisri wamefuatilia maisha yako mpaka baharini. Leo tunawazamisha leo. Wanasema umetoka kwa jeuri. Waambie kweli, nitaendelea kuwa jeuri. Sitarudi nyuma Misri tena. Nitaendelea kuwa jeuri. Ujeuri yangu ni Yesu. Jeuri yangu ni Yesu. Nitaendelea kuwa jeuri, hamtanigeuza. Sema, Yesu, umeniona na leo ndio siku yangu ya kuvuka, maana mawazo yangu yamebadilika, mtazamo wangu umebadilika, ninavuka. Jesus. Jesus. Jesus.
Kuna mahali, kuna ngazi nyingine Mungu anataka ukanyage. Kuna ngazi nyingine Mungu anataka ukanyage. Ameiweka tayari kwa ajili ya wewe kukanyaga utoke hapo. Yes, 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 yes. Angalia wewe atakimbia. Msogeze huko mbele. Raba shakara. Kuna ngazi nyingine imewekwa. Naiona ngazi nyingine imewekwa, kanyaga. Unakanyaga, unakanyaga. Kanyaga mwanangu, twende kanyaga. Rabo sheke rebe rika rabo. Hebu praise and worship, shuka huko chini. Naona kuna vitu mnavikosa hapa. Hebu teremka kule. Rika sakaraba seke. Roko ko sheke reke. Unajua sitakuombea tena kwa mikono yangu. Mungu ameniambia nguvu ya Mungu iko hapa kwa ajili ya kugusa wewe. Nguvu ya Mungu iko hapa kwa ajili ya kutoa mahali. Rika sakarabosh. Pokea, ndio. Pokea hilo wingu kwa ajili yako. Pokea. Jiachie mbele za Mungu. Jiachie mbele za Mungu. Relax, relax. Hebu achia nafsi yako. Relax, waambie shetani. Wale mnaotikiswa tikiswa na nguvu za giza, usikubali kurudi nao leo nyumbani. Waambie sikia, umeshawaona. Waambie sikia, wewe unayetetemeka mikono, wanakutikisa tikisa ni mashetani hao. Hao ndio wa Misri, tunatakiwa kuwaacha hapa leo. Kuna watu wanashindana. Yule anawaza si nitaanguka, si nitafanya nini, potelea mbali. Hebu sikia nikwambie, wewe unatamani ukae hapo paka lini? Ukae hapo paka lini? Lakini sikiliza nikwambie, ulikuwa unawaona Wanefili, ulikuwa unawaona Farao na jeshi lake, huwezi kupigana nao. Mungu anasema songa mbele, endelea mbele. Unaogopa nini tena? Rika sakaraba, manake kuna kuvuka leo. Rika bobo sheke, rika baba shandorobos, reke seke, yabo robo seke robos. Mwache hapo chini. Come on. Come on. Hakuna lisilowezekana. Hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Yalikuwa ni mawazo yako. Yalikuwa mawazo yako tu. Yalikuwa tu mawazo yako. Ehe. Haya haya, achia haraka. Kimbia, mwachieni haraka. Ndio. Come on. 1 2 3. Nisiwaone hapo. Fungasha, ondoka haraka. Nafsi yake inageuka leo leo. Sema, nafsi yangu, kwa nini kuinama? Nafsi yangu, kwa nini kuinama? Nitakuja kumsifu Bwana, maana atatenda leo. Nafsi yangu, kwa nini kuinama? Umtazame Bwana, umtarajie Bwana, umwangalie Bwana. Sikia asemacho, ndicho kitakachotokea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nyosha mikono yako juu. Yes Lord. Unawaza nini juu ya Bwana? Bwana atakomesha mateso, hayatainuka mara ya pili. Bwana atakomesha mateso, hayatainuka mara ya pili. Ulitarajia watakurudia tena, hawatakurudia tena. Ulitarajia watajijenga tena, hawatajijenga tena wakushambulie, hawatajijenga tena. Mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu, hawatakaa humo ndani yako. Moto wake juu yako, moto wake juu yao, moto wake juu yao. Jesus, Jesus, Jesus. Sema Bwana Yesu, hata kama nimetembea safari yangu ndani ya miaka 40, lakini leo ninavuka. Jesus. Wewe uliyekuja hapa mbele, hautatoka kama ulivyokuja hapa. Mashetani hao uliowaona hutawaona tena. Kuna moto ambao hautawaacha wakae ndani yako tena. Haya, fungasheni virago muondoke sasa hivi. Mwachieni sasa hivi. Toka, achia kwa jina la Yesu. Kwisha. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Nataka nibariki mikono yako. Hebu nyosha mikono yako juu. Katika mikono yako kuna alama imeandikwa M M, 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 M. Mafanikio and miracle. Rika babo senterebekus. Saidia hawa wanaoanguka huko mashemasi. Kuna nguvu inapita kwenye mikono yako, unakwenda kupokea kitu ambacho mashetani hajawahi kukiona leo. Leo unakwenda kupokea kitu ambacho mashetani hajawahi kukiona kwenye mikono yako. Ndio. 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 Pokea! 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 Ndio, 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 ndio. Pokea! Pokea, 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 pokea. Mashetani, majini, pepo hawawezi kuzuia hiyo nguvu, hiyo nguvu. Pokea, ndio, pokea, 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 pokea. Raba sheke, pokea, ndio, pokea. Minyororo ikatike, ikatike. Hautafungwa mikono yako tena. Pokea. Na iondoa mauti kwenye viganja vyako. Hiyo sanda na iachilia damu ya Yesu na moto, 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 moto. Toka adui, achia mikono yake, toka. Hautaiba tena, hautaharibu tena. Jesus. Ukiona mtu anakusumbua mtoe, mlete huko. Jesus. Jesus. Sijui umesimama hapo una shauku ya kitu gani, au unasubiri kama mtu anayesubiri daladala hajui itakuja saa ngapi. Nguvu ya Mungu iko hapa, muujiza wako uko hapa. Pokea kwa jina la Yesu. Jesus. Unasikia mikono yako inacheza cheza huko nyuma, njoo huko mbele. Unachezeshwa mikono bila hiari yako. Njoo, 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 kimbia mara moja. Njoo, unajua unanisikia. Fanya haraka. Nataka kuondoka hapa kwenye madhabahu. Nataka kuondoka kwenye madhabahu, nisikuache hapo. Sasa hivi nataka kushuka hapa. Jesus. Jesus, ndio, kwisha. Kwa heri, kwa heri. Kwa jina la Yesu. Naomba wahudumu mwe hapa karibu. Mabaunsa wangu, vijana wangu. Kaa karibu hapa. Jesus. Ni wa Yesu, sio wa kwenu. Huyo ni wa Yesu. Huyo ni wa Yesu, sio wa kwenu. Nakataa. Iko damu iliyomnunua, iko damu iliyomnunua, sio wa kwenu tena huyo. Ninakataa, ninafuta lile agano na ule mkataba uliomuingiza kwenu kwa damu ya Yesu. Achia. Ndio, kwa heri. Kwa heri, imekwisha. Mizimu, majini, toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Toka, toka. Come on, get out. Jesus. Jesus, Jesus, Jesus. Jesus. Sema, ee Yesu, macho yangu hayatawaona maadui hawa. Nitawaona ufukoni. Nitawaona ufukoni. Nitawaona ufueni. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Amen. Piga kelele. Piga kelele. Yeriko inaanguka. Piga kelele. Yeriko inaanguka. Piga kelele. Tunataka kuona dhahabu zilizoko ndani yake. Piga kelele. Amen. Jesus. Msogeze huko. Haya, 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 fanya haraka. Kimbia. Mwachie, mwachie, wanaondoka hao. Natuma mishale ya moto. Mwachie haraka. Mauti, kimbia. Hautarudi tena. Mwachie. We mwachie. Hautarudi tena. Kimbia. Safari.
Mnaondoka. Mnaondoka. Mnapitia huko mdomoni, safari. Ndio. Ehe. Haya, luka muondoke. Jesus. Msogeze binti hapa. Sogea kwangu hapa. Jesus. Mliomuibia ufahamu wake ninautaka. Nazitaka haki zake kwa jina la Yesu. Haya, aga muondoke haraka. Aga ondoka kwa jina la Yesu Kristo. Asante Yesu. Asante Yesu. Jesus. Jesus. Haya, achia miguu, achia viungo vyake vyote. Haya, safari. Mnapita kwenye vidole vya miguu, kimbia haraka nisiwaone tena. Hebu msogeze huko. Msukume aje huko. Njoo huko mbele. Unajihurumia, unasikilizia hayo maumivu. Mashetani wanakuachia, hebu nyoka, usishike miguu yako. Nyosha mikono yako juu. Come on. Haya, safari. Nisiwaone tena. Imekwisha. Kwa jina la Yesu. Mungu, tukufu wako una nguvu kuliko nguvu za maadui. Mwachieni haraka. Haraka sana. Kimbia haraka. Aha. Mtapita kwenye vidole vya mikono, safari. Fanya haraka. Jesus. Mungu, nguvu yako itembee huko chini na moto upite kama umeme kwa jina la Yesu. Mashetani hamna haki ya kukaa hapo chini, hapo chini, hapo chini, mnaondoka haraka, haraka. Na washa moto hapo chini kwenye hilo zulia, kimbia. Ndio. Haya, luka muondoke. Asante Yesu. Asante Yesu. Wewe binti, hebu fungua macho yako, tazame mimi, sogea hapa. Nyosha mikono yako juu. Tazame mimi, usifunge macho. Fungua macho yako. Wewe adui, sikia. Nisikuone hapo. Kimbia nisiwaone. Mwachieni haraka. Kwa jina la Yesu Kristo. Na msirudi tena. Msirudi tena. Jesus, Jesus, Jesus. Wewe dada sogea hapo, wewe binti njoo hapa. Lete mikono yako hapa. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea. Pokea kwa jina la Yesu. Imekwisha. Imekwisha. Jesus. Hebu wekea mkono hiyo. Wekea mkono kichwani kwake. Pokea muujiza wako. Pokea muujiza wako. Najua alikuwa wa kwenu, leo na wanyang'anya, sio wa kwenu tena. Kwa jina la Yesu. Vitu vyote mlivyonyang'anya vitarudi. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu. Asante Yesu. Mungu mwaminifu, Mungu aliye hai, mtakatifu, muumba mbingu na nchi, nakushukuru Bwana kwa sababu uko hapa na utaendelea kuwepo. Asante kwa ajili ya watu wako uliokusudia kukutana nao, kwa sababu umekutana nao. Sifa, heshima na utukufu na kurudishia wewe utendaye matendo makuu kwa ajili ya utukufu wako mwenyewe na kwa ajili ya kulikuza jina lako. Endelea kubaki kuwa Mungu na sisi tuendelee kuwa watu wako. Sifa, heshima na utukufu na kurudishia Bwana mwaminifu na Mungu mkuu, ni kwa jina la Yesu Kristo. Hebu sema amen. Amen.